Nĩ ya rũrĩrĩ rwitũ. Na koguo tuona atongoria ta aya, wĩra ũrĩa ndĩraruta mũno, ndĩrenda kũruta kahinda karĩa Ngai akũhe kanya, nĩ gũkũria thuna citũ na gwaka atongoria, nĩgetha rĩngĩ tũtigekore irima rĩrĩa tũrĩ, tondũ hau nĩho twagwĩrĩire. Tũtiakire anake na airĩtu aitũ tũmakũrie. Seneta ũyũ gwĩtwo Nyũtũ ũyũ nĩ mũtongoria wa bata mũno he rũrĩrĩ rwitũ rwa nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩ mũkũmũhoera? Nĩ mũkũmũhoera? Na nĩ ndĩmũheaga wĩra mũingĩ mũno wa rũrĩrĩ, na nĩ anake arĩa ndĩ nao arĩa anyitĩte ndĩrakũria na kũmaharĩria nĩgetha mũthenya ũngĩ nyũmba ĩno itũ tũgakoragwo na anake na airĩtu tũigĩte hau thibea, tondũ tũtigũtũra ta igũrũ. Na nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩmakaga ngĩmakũragia nĩgetha nyũmba ĩno itũ hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩbangĩte wega, tũtikanekore irima rĩrĩa tũrĩ. Nĩ ndarutĩte wĩra mũingĩ mũno wa njohi rĩrĩa ndarĩ obici, tondũ njohi nĩ yaninaga anake aitũ magate mĩciĩ, makomage mĩtaro. Rĩu kuma rĩrĩa ndaigatirwo njohi ĩyo nĩ ĩracokire, kana ndĩcokete? Na no mũndũ ũyũ twathurire tondũ nĩ atũmenete mũno, mena mũndũ ũcio andĩkire wĩtagwo Esa, makĩenda nyũmba ĩno itũ ĩthire, rũrĩrĩ rũhuke, na njohi ĩrĩa yothe njũru ĩrehetwo gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩgetha nyũmba itũ ĩthire. No Ngai ũyũ wĩ matu-inĩ ndagwĩtĩkĩra nyũmba itũ ĩthire tondũ nĩ nyũmba ndathime. No mĩaka igana maũndũ macio nĩ tũkũrũnga. Wĩra wa kahũa ndĩrarutĩte mwega, rĩu kahũa kararĩhwo wega goro. Wa macani ndĩrarutĩte wega, arathũkia, arathiĩ araingĩrĩra bũrũri wene wĩtagwo Sudan, arĩa matũgũragĩra macani 15%. Rĩu nĩ mararegire kũgũra macani maitũ maihũrĩte Mombatha, tondũ arathire kũruta biacara na andũ angĩ matarĩ a thirikari ya Sudan. Thirikari ĩrarakara ĩrauga ndĩkũgũra macani ma Kenya. Rĩu macani mena thĩna mũnene mũno. Namba igĩrĩ, bataraitha ya KTDA aregete kũmanengera mbeca ciao ciringi bilioni 4 ndatigĩte ndabanga nĩgetha mahote kũhe andũ bataraitha ya raithi. Na ngakĩrigwo no korwo nĩ akũmena andũ a gũkũ gwitũ rĩ, ona kũu kwao nĩ kũrĩ macani, ndiũĩ agũgĩtũmenera kĩ na hakĩrĩ na thĩna ũcio wa macani. Niĩ tondũ ndikwenda kwaria mũno, ngwenda kuga tu maũndũ merĩ, na niseme sisi kama jamii tuko na shida kubwa. Huyu William Ruto tulimchagua, alikuja hapa akatudanganya na Biblia. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, ukisema umeokoka tunakuamini. Sasa amekosea hii jamii yetu heshima. Ati katika Kenya yote pahali anatuma maharagwe na mchele watu wapewe ni hapa Mlimani na shilingi 500. Na sisi ni watu wako na bidii. Sisi rais hatutaki maharagwe, tunataka bolea, tutapanda maharagwe yetu alafu tuvune. Kati huo. Sasa hii wajumbe wanamzunguka, wanaleta maharagwe hapa na mchele ya siku moja. Ni kudharau jamii yetu. Ametukera, ameona sisi ni watu bure, sisi ni watu ovyo. Ati watu ya Mlima Kenya ni watu ati ya kudanganywa na maharagwe, ati na mchele, ati na shilingi 500. Akina mama wanawekwa kwa tent kutoka asubuhi the whole day, alafu jioni wanapewa kila mtu shilingi 500. Ati ni empowerment. Na rais alikuwa amesema akichaguliwa kama rais, hii empowerment itafanywa na serikali. So tunaona hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Nimeona gazeti imeandika leo ati Ruto ameweka Kampu ya Gachagua under siege. Si kampu ya Gachagua that is under siege. It is the community. Na wacha nimwambie nikiwa hapa Rwathia, pahali ya matajiri wetu wale walijenga Nairobi. Huyu Ruto hatupangii mema. Alikuwa amepanga kutumaliza 2007, hakuweza. Wakashikana na Uhuru, tukamchagua kama deputy president. Akakuja hapa akajificha, akatubembeleza na dini na kanisa, tukamchagua kama rais. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa, anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii, alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi. Akaenda Embu akapiga Justin Muturi. Amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Na tukifanya makosa tumrudishe. Kwa sababu kama anatufanyia namna hii na agaji anataka kura zetu na akipata, ametupangia mambo si mzuri. Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara. Yeye mwenyewe, ile waziri inaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais Murkomen na Langat watu ya kabila moja. Ndio wamepanga njama ya kuhangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Huyu mjumbe ya Juja, George Koimburi, alitekwa nyara juzi na maofisa ya polisi. Jana pale Kakamega askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi, walikuwa wamepewa kazi ya kumuumiza John Methu, yule senator wa Nyandarua. Na hiyo ni mpango ya Rais Murkomen na Langat. Hata ile walikuwa wamenipangia maaskari pale wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike nishindwe kuongoza hii jamii. Walikuwa ni watu ya jamii yake. Kwa hivyo tuko hatarini kama jamii. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa. Mimi nataka niseme kama jamii, William Ruto mambo yake tumemaliza. Tumemaliza hatujamaliza? Yeah? Huyo hatutaki tuongee juu yake. Shida yetu kubwa kama jamii ni wasaliti. Akunyanilia rure. Huyu Ruto hangehangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. Na mimi nataka munisaidie. Tunataka wale wote wamesaliti jamii, wale ambaye wanatembea na William Ruto akipanga kumaliza jamii yetu. As we speak, ma-OCS karibu wote walikuwa wa jamii yetu wametolewa katika police stations. Ma-OCPD wote wametolewa. Watu ya jamii wetu wanatumwa kwa mpaka pahali iko hatari. Ukienda station Nairobi hakuna mtu hata moja. Na siku Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka, maofisa, ma-OCS na ma-OCPD walikuwa wamejaa kila pahali. Hivi majuzi kuna CEO wa ICTA anaitwa Stanley Kamanguya. Board of Directors wakakutana wakamuongeza miaka 3. Rais alikasirika, amefuta hiyo madirectors kazi kwa sababu ya kuongeza huyo kijana ya nyumbani contract ya mwaka 3. Mambo ya biashara, amesema mtu yote ya mlima ambaye anadai serikali zaidi ya 50 million asilipwe bila yeye kusema. So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, Hao wabunge wote ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza? Eh? Wote. Number 2, wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoginya rute mwelekera. Eh? Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii. Tondu twaga gwika ũguo, andu arĩa marakunyanĩra rũrĩrĩ kũnyitanĩra na Kasongo agĩtũbangĩra maũndũ moru, akĩnina atongoria aitũ, akĩnina ciana citũ, arabu andũ aitũ makĩhang'ĩra nda ciao, aini aitũ na mama MC magathiĩ gũtwendia kwendia rũrĩrĩ, andũ tũcoke tũthikagĩrĩrie nyĩmbo ciao, tũmaheage mbeca, nao marathiĩ gũikara thĩ na kũrĩanĩra na arĩa maratũhinyĩrĩria. Ona ithuĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ. Koguo tũkwenda kuga irabu ciothe itigete andũ acio marendirie rũrĩrĩ, na kũrĩa mwaigua marĩ mũgathiĩ kũndũ kũngĩ. No tondũ no ciana citũ, na gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Tũkwenda macunge mũhera he rũrĩrĩ, na macunga mũhera marekerwo, na matigacoke gwĩka mĩtugo ĩyo rĩngĩ. Tondũ twaga gwĩka ũguo no tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Hau nĩ twaiguithania? Twĩ hamwe andũ aitũ? Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda gũkĩria hau,